chini ya sheria, bali chini ya neema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tumepewa kichwa kinachotuongoza kwa wiki hii kinasema tunaokolewa kwa neema. Tunaokolewa kwa neema. Kichwa hiki ambacho tumepewa, kila mmoja wetu anaweza akakielezea kwa mapana makubwa sana, kwa sababu wapendwa, neema ni kitu ambacho mtu anapewa bure asichostahili kupewa. Ni kitu ambacho mtu anapewa bure asichostahili kupewa. Kwa mfano, tukimleta Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuja akatufia, ni neema ya pekee tuliachiliwa sisi ili tuweze kupona, ili tuweze kuokolewa na dhambi, tuweze kuondolewa mauti. Na ndio maana anasema kwenye neno la Mungu, kitabu kile cha Yohana mlango wa 3 na ule mstari wa 16 na ule wa 17, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee afe msalabani, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya pekee kupewa uzima wa milele. Ni neema ya pekee kutoa uhai kwa ajili yako. Ni wangapi wanaweza wakatoa uhai kwa ajili ya watu wengine? Ni wangapi wanaweza wakatoa uhai kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya wakosaji, kwa ajili ya watenda dhambi? Ni wangapi mtu anaweza akaja akakuvunjia, akakuibia, amekuumiza, alafu unatoa uhai wako ili apone asipotee? Hakika hakuna, ila Mungu aliweza kutuletea neema hiyo ili tuishi katika neema ya wokovu tuweze kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo neema ni kitu ambacho unakipokea ambacho kustahili kupewa. Ukiangalia somo la waraka ambalo tumelisoma kutoka kitabu cha Luka, yule mwana mpotevu alienda akamwambia baba yake, naomba urithi wangu mimi niende, naomba kilicho changu mimi niende. Akapewa kilicho chake, akaenda akahangaika huko mjini, akapoteza chote, akamaliza chote, akachezea isivyo, hakuweza kuzalisha, hakuweza kubaki na akiba, hakuweza kutunza. Lakini aliporudi aliona neema kwa baba yake, alimpokea akamchinjia. Ile ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu amepokea kutoka kwa Mungu, na sio akili za baba yake wala za mwanadamu, bali ni Mungu aliachilia neema yake juu ya ule baba ili aweze kupata kupokea yule mtoto, apate ile neema ya Mungu, aweze kurejea tena atubu, aweze kurejea tena atengeneze, aweze kurejea tena apokee baraka, aweze kuanza upya kutembea na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa tunapozungumza habari ya kuokolewa kwa neema, tunapozungumza habari ya kuokolewa kwa neema, ni maisha ambayo sisi wanadamu hatukustahili kuwa nayo, kwa ajili ya maovu yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maisha tunayoishi mabaya na machafu, maisha yaliyojaa usengenyaji, maisha yaliyojaa kuonea wengine. Wengine wanatesa mpaka yatima, wengine wanatesa wajane, wengine wanaumiza ambao hawakustahili kuumizwa, wananyang'anya watu haki zao, wanawanyang'anya haki zao. Watu wameteseka kwa shida, lakini inapofika mahali anaumizwa, ananyang'anywa haki yake. Maisha ambayo ni ya kubebeana uchungu kumpa uchungu mwingine, maisha ya kuhurumiana hakuna. Lakini bado Mungu akasema hapana, mtoto wangu huyu asipotee, nitaachilia mwana wangu afe msalabani, akaikomboe nafsi ili ipate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema tu. Na kama Mungu ameachilia neema hiyo kwetu, tunaishije ndani ya hiyo neema ya wokovu? Tunaishije neema ya wokovu? Tunafurahiaje maisha ambayo Kristo ameyaleta kwetu? Ni wangapi ambao wanafurahia wanapoona inasogelea siku ya ibada? Ni wangapi ambao wanaomba bila kukoma usiku na mchana? Ni wangapi ambao wanaichukia dhambi, hawatamani waishi maisha ya dhambi?
Ni wangapi ambao watamani kuishi maisha ya uonevu, kutesa wengine na kuonea wengine? Ni wangapi ambao wanatamani wamuone Mungu katika yale wanayoyatenda katika maisha yao? Wapendwa, tumekuwa watu wengine tofauti kabisa. Watu wa siku hizi wako tayari hata kutenda vitu ambavyo vitawapotosha watoto, vitawapotosha vijana, vitawaumiza majirani, vitawaumiza ndugu. Haoni sababu ya kumbeba ndugu yake akipita kwenye shida, bali anamcheka na kumdhihaki. Lakini Mungu wetu angetucheka na kudhihaki, leo tungekuwa wageni wa nani? Leo tungekuwa wapi? Mungu alitupenda upeo, akatuokoa kwa neema. Anahitaji hiyo neema ionekane kwako leo hii. Anahitaji hiyo neema ionekane kwangu leo hii. Anahitaji kuona kanisa lake linakuwa na kuongezeka katika neema ambayo ametuachilia, kanisa lake likijaa huruma na neema, kanisa lake likihurumiana na kubebeana madhaifu, kanisa lake likitamani kufika mbinguni, kanisa lake likitamani kuvuka. Tuwe vielelezo kwa wale wasiomjua Mungu, wavutwe kwa Kristo. Ndicho ambacho Mungu anategemea kwa Wakristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Warumi, ule mlango wa 6, kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 14. Mwandishi wa kitabu hiki anaanza kwa kuuliza swali. Anasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Yaani kama tulitenda dhambi, alafu Mungu akatupa mwana wake wa pekee, akatufia msalabani, akatuokoa na kutuponya. Hivi je, tuendelee kutenda dhambi tukisubiria neema ya Mungu? Anasema hasha. Kwa maneno mengine, no, hapana. Anasema hivi, hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwamba Kristo alipokufa na sisi tulikufa katika yeye. Haleluya! Na ndiyo maana aliibeba dhambi yetu kwenye mauti yake. Je, kama sisi tulikufa ndani ya Kristo na dhambi yetu ikaondoka, tutaishije tena maisha ya dhambi? Wewe kama ulikubali kuja ukabatizwa, ukaokolewa na mizimu, ukaokolewa na vifungo, ukavalishwa wanafunzi wa Kristo, haupasi tena kuishi yale maisha uliokuwa unaishi ya kutambika. Haupasi kuishi maisha uliokuwa unaishi ya kufuata mila ambazo ni mbaya. Haupasi tena kwenda kuchinja makafara kwa ufuata, haupasi tena kufuata mambo ambayo hayampendezi Mungu, maana umekwisha kugeuzwa na kubadilishwa na kufanywa kuwa kitu kingine ambayo ni mrithi wa uzima wa milele katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya na uzima. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuenenda katika upya, tunapaswa kuenenda katika uzima. Hatupaswi kuenenda tena katika dhambi, hatupaswi kuenenda katika mauti tena. Mauti ilikwisha kuondoka kwetu kupitia Yesu Kristo. Hivyo hautakiwi tena uenende katika dhambi. Unaileta mauti ndani mwako. Iambie hiyo dhambi, ninakukataa, ili Kristo aingie ndani mwako atawale, ili Kristo aingie ndani mwako akufufue upya, ili Kristo aingie ndani mwako atembee na wewe, ili uzima ambao umeachiliwa ndani yako upate kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tamani kwenda mbinguni, usitamani kupotea, tamani kwenda mbinguni. Na ili uende mbinguni lazima utembee katika hii neema tuliyoletewa. Ametufia akatuokoa kwa neema tu, si kwa kuwa tumefanya kazi kubwa sana, si kwa kuwa umeomba sana, si kwa kuwa ni Mkristo sana, si kwa kuwa umetenda yaliyo mema sana, si kwa kuwa una haki. Hapana, ni kwa neema tu. Wako wengi ambao walizaliwa na wewe hawako hai. Wako wengi ambao mwaka jana mlikuwa mnaongea, leo hawapo. Wako ambao wameona jua lakini hawakukaa miezi. Kwani wewe na mimi ni nini tumefanya cha ziada?
Hakuna, ni neema ya Mungu tu. Na hii neema ya Mungu ambayo imetuacha tukiwa hai, basi neema hiyo hiyo itufanye tuwe hai hata katika roho zetu. Neema hiyo hiyo itufanye tuwe hai katika nafsi zetu. Neema hiyo hiyo itufanye tuwe hai ili tuurithi uzima wa milele. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu asije akaachilia neema yake, lakini katikati ya neema yake tukaishia kutumikia shetani. Katikati ya neema yake tukaishia kutenda dhambi. Katikati ya neema yake tukaishia kuvunja agano la Mungu na sisi. Mungu ameweka agano kati yake na mwanadamu ya kwamba ninamkomboa ili asipotee. Hii ni agano la kumlinda mwanadamu asipotee. Mungu anatamani turithi uzima wa milele. Mungu anatamani tuone nguvu ya ufufuo. Mungu anatamani tukaishi na kufurahia uzima wa milele ambao ameuleta kwetu kupitia Yesu Kristo. Mpendwa mtu wa Mungu, jitahidi kutamani kwenda mbinguni wewe na familia yako. Usitamani kwenda mbinguni ukamwacha kijana wako nyuma akiteseka kwenda jehanamu. Usitamani kwenda mbinguni ukamwacha binti yako anateseka kwenda jehanamu. Piga magoti, sugua magoti, lia na Mungu. Mungu atamkomboa huko kwenye bangi. Mungu atamkomboa kwenye ulevi. Mungu atamfungua kwenye vifungo. Mungu atamregesha huko walikomtawanyia. Mungu anasema nitaregesha. Mungu anasema nitarejesha huko walikomnenea mabaya, ili asikuelewe, ili asielewe dunia inaenda wapi, ili asifanye kazi. Piga magoti, Mungu anasikia. Na kwa kuwa anaokoa kwa neema, kama alivyomrudisha ule mwana mpotevu, wala hakufia njiani, wala hakufa na chakula cha nguruwe, akamrudisha akiwa mzima. Atamfanya kijana wako kuwa mzima katika jina la Yesu. Atampa nguvu na atampa wokovu, atampa uzima, atampa uweza wake, atamfunika katika nguvu yake, atamrejeshia tena uisho ndani yake, atampata tena Kristo ndani yake, ataweza kutembea katika kukutii na kukuheshimu. Tena Biblia imewaweka ili waweze kututunza. Watakutunza katika jina la Yesu. Hawatabebwa na shetani wala hawatapotea. Unachotakiwa kufanya ni kutafuta kuishi katika neema ya Kristo, ni kutafuta kuishi katika neema ya Mungu, ni kutambua ya kwamba Mungu anakupenda sana, na ndiyo maana ameileta neema yake duniani, ili katika neema hii uweze kumuona katika kazi zako, ili katika neema hii umuone katika biashara zako, ili katika neema hii umuone kwa watoto wako, ili katika neema hii umuone kwenye nyumba yako. Mtu wa Mungu, usikate tamaa hata siku moja. Ukitazama hapa unaona wanaume wachache, lakini kwenye ulimwengu wa roho wako wanaume wengi wanafunguliwa kuja kanisani, maana Kristo anaenda kuwafungua. Unachotakiwa ni kuibeba neema ya Kristo ndani mwako. Unapobeba neema ya Kristo ndani mwako, Mungu anaenda kutenda kusudi lake ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Usikubali shetani akwambie hapana, akusononeshe, akukatishe tamaa, urudi nyuma. Usirudi nyuma, songa mbele katika Kristo Yesu, maana unaposonga mbele ndivyo ambavyo baraka za Mungu zinakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika ule mstari wa 6, mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Mwili wa dhambi unatakiwa uondoke. Utumishi wa dhambi unatakiwa uondoke. Utumwa wa dhambi unatakiwa uondoke. Dhambi ni utumwa, dhambi ni kifungo, dhambi ni mauti, dhambi ni mzigo, dhambi ni maumivu, dhambi imebeba magonjwa, dhambi imebeba mateso, dhambi imebeba maumivu. Ukiweza kushinda dhambi, umeushinda ulimwengu. Ukiweza kushinda dhambi, umeshinda vita. Ukiweza kushinda dhambi, umeshinda umasikini na ufukara. Ukiweza kushinda dhambi, umeshinda maumivu, umeipokea neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Maana neema ya Kristo ilikuja ili kuweza kuponya au kurejesha kile kilichopotea. Kwa hiyo unapoipokea ile neema ya Kristo, unatakiwa ubadilishwe, unatakiwa uishwe, unatakiwa urejeshwe, unatakiwa uione ile neema ikikutofautisha na wengine ambao hawana hiyo neema. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini anasema katika ule mstari wa 10, Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Haleluya. Amuishia. 11 anasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kumbe ukiwa kwa Mungu uko hai. Ukitaka kupata uhai wa nafsi yako, uhai wa roho yako, uhai wa mwili wako, uhai wa kazi zako, uhai wa watoto wako, muishie Mungu. Mweke Mungu mbele, mweke Mungu ndani mwako. Achana na mambo ambayo yanakupeleka kwa shetani. Mungu atajidhihirisha kwako na ataachilia uhai mpya ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ataachilia uhai mpya ndani mwako. Na katika ule mstari wa 13 na wa 14 anasema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kuwa silaha za haki. Kwa maneno mengine, utende haki katika maisha yako. Vile viungo ambavyo vinaweza vikatenda dhambi, vigeuze vitende haki, ikiwemo mikono, ikiwemo kinywa, ikiwemo miguu na viungo vingine vyote vyopo ndani ya miili yetu. Usiruhusu viingie kwenye dhambi, bali viuishe kwa Kristo, ili haki ya Kristo ijidhihirishe ndani mwako, uweze kuipata neema ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 14, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Ukiwa chini ya neema, dhambi haiwezi kukutawala. Ukiwa chini ya sheria, dhambi itakutawala kwa sababu umefungwa kwenye sheria. Pendwa mtu wa Mungu, neema ya Mungu ilishuka ili tuondoe kwenye sheria, tuishi katika neema. Na kama ilishuka ili tuishi katika neema, kubali kumwachilia Mungu maisha yako ili uweze kuipata hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 15 hadi wa 18, naendelea kusoma hapo hapo. Anasema, ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hapana. Anasema hasha. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki? Haleluya! Kwa hiyo kumbe, kama unaishi kwenye dhambi, unaitii dhambi, unaitumikia dhambi, maisha ambayo umeyachagua ni ya kile ambacho unakitii, ni kile ambacho unakitumikia, yule ndio ambao umemchagua. Lakini ukichagua maisha ya kutii ya haki, maisha yako yatakuwa ya haki, na haki ya Kristo itaingia ndani mwako, na haki ya Kristo itakuponya, na haki ya Kristo itakufungua, na utaiona neema ya Mungu katika mikono yako. Tunaona kabisa neema ya Mungu inavyoweza kumpata mtu. Wapendwa, usije ukafikiri ni jambo la kawaida kwamba Mungu mwenyewe anamruhusu mwana wake wa pekee, au kithiolojia anavaa nafsi ya kuwa mwana ili aje duniani ateswe, afe, akukomboe. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni neema ya pekee ambayo unatakiwa uiheshimu, ambayo unatakiwa uitii, ambayo unatakiwa uichuchumilie, kwa sababu yeye mwenyewe hataki tupotee. Kwa utakapopotea, umekubali wewe mwenyewe kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Umekubali wewe mwenyewe kupotea. Yeye Mungu mwenyewe amekwisha kutukomboa, na ndio maana anasema chagua wewe mwenyewe ni utumishi upi utakaoishi hapa duniani, ni utumishi upi utakaofuata, kwa sababu yule anayefuata au anayetii utumishi wa dhambi wa utumwa, basi yeye ni yule aliyeamua kuchagua utumwa, lakini umeamua kuchagua mauti. Lakini ukiamua kutii utumishi wa utii, basi unaleta haki.
Wapo watu wengi wanalia, haki zetu zimedhulumiwa, haki zetu zimechukuliwa, haki za watoto wetu, haki za familia zetu, lakini yeye mwenyewe anamtii shetani. Yeye mwenyewe leo kanisani, kesho kwa mganga, leo kanisani, kesho analoga na yeye anachawia wengine, anarudisha biashara za wengine nyuma. Leo kanisani, kesho yuko kwenye matambiko, amejifungia, anazunguka mti. Leo kanisani, kesho anafanya vitu vya ajabu. Hapana, Mungu wetu sio wa michanganyo. Mungu wetu sio wa michanganyo. Haki ya Kristo inashuka kwa wale wanaohitaji hiyo haki. Yoyote anayehitaji neema, Mungu anashuka. Haijalishi ulikuwa umepita wapi, lakini hiyo neema ukihitaji, Mungu anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ili ile namna ya elimu ambayo mmewekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekwisha kukuweka huru mbali na nini? Na dhambi. Usifuate dhambi tena. Mruhusu Mungu atawale maisha yako ili uweze kumuona katikati ya maisha ya ndani na maisha ya nje, katikati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, katikati ya kazi zako na katikati ya watoto wako na familia yako. Ukimruhusu Mungu, Mungu anachukua nafasi na atakuhudumia sawa sawa na mapenzi yake. Amen. Tusimame tuombe. Bango kule mbinguni aliyejo kwa malaika.